Hilo jambo linawezekana vipi? Nawezaje kuamini?
Huo ndio ukweli wenyewe ambao nilikuwa nakwambiaga. Mimi ndio baba yako mzazi, ila mama yako alitengeneza mpango tulipokujaga katika nyumba hii. Kulikuwa na mtu anamiliki mali hizi, ana familia yake. Mama yako alikuwa akija kazi wa ndani, na kipindi anakuja mjini alikuwa na ujauzito wako ambao mimi ndio nilimpa, ila akaja kumpa kazi ya huyo baba mwenye nyumba hiyo, na mimi nikaja hapa kama mlinzi, lakini tulikuwa na mipango yetu na mama yako. Hivi ninavyoongea naye, mama yako amefungwa gerezani, amehukumiwa sijui miaka mingapi, hata sijui. Iya, nachokueleza sasa hivi ni kitu halisi kinachoendelea. Kuna binti mimi amenichanganya kweli, amenitumia kama chambo, anaitwa Masha My Love. Hey, Masha My Love nilipenda mwanangu, basi nikawa naye kwenye mahusiano, kumbe maisha ya polisi. Na huyo Masha My Love ninavyokuambia ndiyo mtoto yule mzee aliyekuwa anamiliki hii nyumba, ndo amefungua kesi, amemfunga mamako, na sasa hivi anafuatilia mali zake zote, anazitaka kuzichukua.
Ikiwa usemayo yana ukweli kwa wewe ni baba yangu, ni kwa nini ulikaa kimya muda wote? Ndiyo, yawezekana hili lina ukweli ndani mwe, kwa maana mama yangu amekuwa na ukakasi kunieleza ukweli kuhusu baba yangu, na mara zote amekataa kunionyesha, isipokuwa alikuwa akidai tu baba yangu ni fundi baiskeli, yuko huko Ubungo anatengeneza baiskeli na ana maisha mabaya sana, tena ameandamwa na ulevi.
Mamako alikuingiza mkenge kwenye hiyo sentence hiyo. Ukweli ni kwamba mimi ndio baba yako mzazi, naitwa Mkude, na wewe Deriki jina hilo ulipewa na baba yako, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nataka nikuite Bangala Mizambwa bini Mkude, ndio jina nilopanga kuita jina la babu yangu, lakini sasa kila kitu kimeharibika. Maisha yenyewe tuliyopanga kuyapata mimi na mama yako tumefeli. Nyumba hii itachukuliwa, mali yote inachukuliwa. Bora na mimi nirudi zangu kijijini nikaendelee na maisha yangu ya kulima mashamba, sina namna nyingine. Mwanangu Deriki, babako nimehukumiwa, najuta mimi. Sasa kila nilichopanga kufanya kimekuwa hasara kwangu, mali zote naziacha, niko mikononi mwa sheria, sina wa kunisaidia, na mwanangu ndio huoni tena. Najuta kwa kila kitu, najuta mimi. Wala ungekuwa unaona mwanangu, ungeshuhudia haya nayopitia.
Mama, huu sio muda wa kujilaumu kwa machozi, kwa kuwa unalipa kile unachostahili. Umeumiza watu wengi mama, hata mimi mwanao umeniumiza na kunijeruhi. Moyo wangu unavuja damu, japo naumia, ninaumia. Pamoja na yote, haibadilishi kuwa wewe ni mama yangu, na naumizwa na haya unayoyapitia, lakini hakuna namna mama, ni lazima uvune ulichokipanda. Mimi nimekuja kukuona kwa kuwa nimesikia umehukumiwa, na nimefurahi pia kufahamu kuwa Mkude ni baba yangu.
Ingawaje nilikuwa nataka uthibitisho huo kwako.
Ndiyo mwanangu, Mkude ni baba yako. Natumai amekueleza kila kitu. Ndiyo, sikutaka ujue jambo hili mapema, lakini pia sikuwa na namna ya kukueleza. Wakati wote nilikuwa natafuta namna nzuri ya kukwambia ukweli huu, ingawaje kila nilipopanga kufanya hivyo, nafsi yangu ilisita kukuumiza mwanangu. Deriki, kila nilichokifanya ni kwa sababu yako. Hata nipo hapa leo kwa sababu yako mwanangu. Nisamehe, na zaidi ninakupenda sana.
Mama, bado ulikuwa na nafasi ya kunionyesha upendo kwa namna nyingine tofauti, lakini sio kwa njia hizi tulizopita. Tazama, hata mimi naumia kukukosa mama yangu. Leo hii umehukumiwa kwa kosa la mauaji. Sintakuona tena mama. Umehukumiwa kifungo cha maisha. Hili linaniumiza, lakini zaidi nimeishi kifungoni mwa fikra kwa miaka mingi sana. Sasa hizo mali zote ulizozitafuta kwa sababu yangu zina faida gani mama, ikiwa zinarudi mikononi mwa wenyewe na wewe unaishia gerezani? Nimejeruhiwa sana moyoni mama, sana, naumia.
Mkude, ni wewe? Mbona siamini jamani?
Ah, Mwakashina, habari za siku nyingi. Ndio mimi jamani, kumbe upo hai. Mimi nilijuaga umefariki kipindi kile tuliposikia mmepata ajali wewe na mwanaume wako.
Hapana, mimi nilikuwa salama. Kiukweli siamini kama nimekuona tena hapa. Sikutarajia kama nitakuona tena Mkude.
Mama, kumbe unafahamiana na Mkude. Huyu ni baba yangu. Ingawaje sikujua hili jambo kwa muda mrefu, nimekuja kugundua nikiwa mkubwa kabisa, kwa kuwa kuna hadithi ndefu sana hapa katikati ambayo mama yangu alinificha, hakutaka niifahamu.
Baba yako?
Ndiyo mama, huyu ndio baba yangu mzazi. Ingawaje kwa miaka yote nilikuwa nikitambua baba yangu ni mtu mwingine ambaye ameshafariki, ila kumbe zilikuwa ni hila za mama yangu. Alinibambikia mimi kwa huyo baba ionekane ni mtoto wake ili tu ajipatie mali. Lakini kwa sasa nimefahamu ukweli wote kwa huyu Mkude ndio baba yangu, nami sina budi kumheshimu na kumpa heshima yake, kwa maana yeye ndio mzazi wangu. Nimekuja naye hapa ili walau pia tutambuane mama.
Deriki mwanangu, kwa mantiki ya maneno hayo ni kwamba kila kitu kimeharibika sasa.
Mama, sijakuelewa bado. Unaposema kila kitu kimeharibika, unakusudia kumaanisha nini?
Deriki mwanangu, ni hadithi ndefu sana, lakini kwa ufupi wake ni kwamba huyu Mkude unayesema ni baba yako ndiyo baba yake Chau.
Mama, kivipi? Hilo jambo linawezekanaje? Mbona mimi naelewa kuwa Chau ana baba yake na mliniambia kuwa baba yake ameshafariki. Hili jambo linawezekana vipi mama? Mbona nataka kuchanganyikiwa?
Deriki mwanangu,
Ni hadithi ndefu sana. Miaka ya zamani mimi nilikuwa kijiji kimoja, nilikuwa naishi hapo na Mkude na tulikuwa na mahusiano, na baadaye Mkude alinipa ujauzito. Aliponipa ujauzito, wakati huo nilikuwa nashiriki mahusiano na baba yake Chau, hivyo nikaamua kumwambia ujauzito huo ni wa kwake, kwani alikuwa anakuja kijijini kwetu kibiashara, lakini ukweli ujauzito ulikuwa ni wa Mkude.